Ndugu mtazamaji, kwa kweli vile mnavyojua, yani watu wanapendanga tu mahali penye umeambiwa kusikojoe, hapo ndio wanakojoanga. Unaona kama huyu, utaona mwingine tena anakuja tu saa hii, huyo tutakamata leo. Unaona? Wanakojoa kisha wanaenda. Kwa hivyo leo ni siku operation day, lazima tutakangana mpaka tukamate mmoja. Ni watu wenye na ambao ukiwaambia usikojoe hapa, hapo ndio wanapendanga kukojoa. Huyo ni mtu wa nduthi, amekojoa, ameenda. Eneo husika lenyewe ni hapa. Ukiwaambia usikojoe hapa, umeandika vizuri, wanapendanga kukojoa aidha hapo kando ama wanakojoa pale chini yake. Hawa ni wananchi, ni watu wenye ambao hawapendangi kutii masharti. Kwa hivyo wacha leo tuteke mmoja, tuone kama tutamkamata ama hatutamkamata. Tumuulize ni nini inakuanga mbaya wakati ukiwaambia ya kwamba ama umeweka signboard ya kwamba usikojoe hapa, hapo ndio wanakojoa. Ama ukianga unapata kumeandikwa mahali no through way, hapo ndio wapata watu wanapita. Pata kwingine wameweka usikanyake nyasi, hiyo nyasi ndio wanapenda kupitia, wanaacha chini. Kwa hivyo moja kwa moja wacha tujaribu kuteka mmoja, tuone angalau kama tutamkamata. Na kwa hivyo mtazamaji, ninapoangalia upande wangu wa pili namshuhudia mtu mmoja akielekea sehemu ile, ni kama anataka kukojoa kwa kweli vile nilivyokuahidi pale mwanzo. Kwa hivyo ngojea, acha nione ni kipi kitakapojiri, tuone kama kweli tutang'ang'ana tufaulu kuweza kumkamata moja kwa moja hadi sehemu ile. Acha tuone. Endelea. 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 Uko nafanya nini? Uko unakojoa? Songa huku. Songa hapa, songa hapa. Imeandikwa nini? Oh, sasa tumbo kumbe inakuuma lakini unakojoa. Kumbe kikuuma, wewe unakojoa hapo unaenda kuhara. Oh. Kuja. Kamata, kamata. Yo, kamata yeye. Na kwa hivyo mtazamaji, vile nilivyokuambia pale awali pale mwanzoni ya kwamba kuna watu wenye na ambao wao hawapendi kufanya masharti ama kufuata masharti. Na vile nimekuahidi ya kwamba tutang'ang'ana angalau tukamate mmoja mahali hapa. Hivyo ndivyo hali halisi imekuwa ama taswira wakati mmeona eneo husika ya kwamba ukiandika mahali ya kwamba usikojoe mahali pale, unapata watu wengi hawapendi kufuata masharti, wao wanapenda kukiuka. Kwa hivyo ni himizo tu kwamba Wakenya ndiposa tuweze kulinda mazingira yetu. Tunapopata sehemu kama hii imeandikwa ya kwamba usikojoe mahali pale, tafadhali fuata sheria. Kwa hivyo nilikuwa napenda tu kuonyesha ya kwamba kuna watu ambao hawapendi kuzingatia sheria. Ndiposa mumeona mahali kama hapa na kwingineko kwingi. Nitaendelea kukusanya hiyo taarifa niwaonyeshe, ili watu wengine wapate kusoma elimu, ili ndiposa tuweze kupata kulinda mazingira yetu na nchi yetu ya Kenya ikaweze kuwa safi. Hadi kwa wakati mwingine tutakapokutana tena, niwaonyeshe mambo mengine, mambo mengi mazuri na ambayo wananchi wao wanapenda kukiuka. Papa Ellii, hadi wakati mwingine.